Hi Barbara, how are you? It's Cesc Fabregas here. I wanted to say hello and congratulate you for being the first female CEO in a club in Africa. And this is fantastic news. I'm so happy and delighted to hear this, especially you're a big Arsenal fan, I heard, and for that I want to wish you all the very best, and I'm sure everything will be great. Okay, hopefully one day I see you. Take care and good luck. Ciao.
Salamu za pongezi kutoka kwa midfield maestro Cesc ama Cesc Fabregas, kama jinsi ambavyo Watanzania wengi tunamfahamu, kiungo wa zamani wa FC Barcelona, lakini pia Arsenal ya nchini Uingereza, akacheza pia Chelsea na hivi sasa anaitumikia AS Monaco ya pale nchini Ufaransa. Akizungumza akimtumia salamu hizo CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, na kama video yake inavyojieleza amempongeza kwa kuwa CEO wa kwanza wa kike barani Afrika katika klabu za mpira. Na tunafahamu katika bara la Afrika CEO ambaye ni mwanamke pekee ni Barbara Gonzalez. Wengine wana vyeo vingine kama AS Vita kuna rais ambaye ni mwanamke, lakini Barbara alikuwa wa kwanza, alafu katika ngazi hiyo ya uongozi, alafu yule Kazadi kutokea AS Vita naye akaja kuwa rais baadaye. Kwa hivyo ukitizama ndivyo jinsi ambavyo CEO huyu amepata pongezi hizo kutokea kwa Cesc Fabregas, na kama ulivyoona pale mwishoni mwa video mwenyewe amesema kwamba ana matumaini atamuona siku za karibuni, yani siku moja atamuona Barbara Gonzalez. Kwa hiyo salamu zake zikaishia hapo. Watu wengi wamemimina salamu hizo wakimpongeza Barbara Gonzalez kwa sababu Cesc Fabregas ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana ufuasi wa watu wengi zaidi duniani, lakini pia ana ile impact yake kwenye social media. Kwa hiyo baada ya kutumiwa salamu hizo imeonyesha ukubwa, lakini pia imeonyesha jinsi gani ambavyo kazi anayofanya Barbara Gonzalez katika klabu ya soka ya Simba inaonekana, lakini pia inampa yeye thamani, kwa sababu pengine watu sasa hivi wanamtizama Barbara kama masio wengine ambao ni wanaendesha vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo inampa mileage Barbara kama mwanamke, lakini pia inaipa mileage klabu ya soka ya Simba, na hivi sasa kwenye kuimarket Simba duniani kote Barbara anaweza akatumika kama alama muhimu kutokana na jinsia yake, lakini pia kutokana na kazi kubwa ambayo anaweza kuifanya. Kwa hiyo hizo ndizo salamu za Cesc Fabregas ambapo zimeishia hapo. Hem, nipe wewe comment yako, nazungumziaje salamu hizo kutokea kwa Cesc Fabregas, kiungo wa AS Monaco?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.